Mtazamaji wangu wa hichi kituo popote ulipo, ninakusalimu hujambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kuna kura za maoni ambazo zimeweza kutolewa na shirika la kutoa kura za maoni ambalo linaitwa TIFA. Hili shirika la kura za maoni TIFA linaeleza kwamba muungano wa Sifuna ambao ni Walinda Mwananchi ndio unaongoza ndani ya chama cha ODM. Kulingana na TIFA, wanaeleza kwamba Sifuna anaongoza kwa asilimia 73 huku Oburu Odinga akichukua asilimia 23. Hiyo ni kumaanisha kwamba ndani ya chama cha ODM kuna mirengo miwili. Mrengo wa kwanza ni Linda Mwananchi, mrengo mwingine ni Linda Ground. Linda Mwananchi iko associated na Sifuna, Babu Owino, James Orengo na wengine. Linda Ground iko associated naye Oburu Odinga, Gladys Wanga na wengine. Lakini sasa kwenye kura za maoni ambazo zimetolewa na TIFA zinaonyesha kwamba mrengo wa Sifuna wa Linda Mwananchi ndio unaongoza kupendwa Kenya nzima kwa asilimia 73, huku Oburu Odinga na Gladys Wanga ambao wanasema kwamba wanataka kuingia kwenye meza ya mazungumzo na William Ruto wakichukua asilimia 23, kwa sababu tunaelezwa kwamba the Linda Mwananchi movement led by Edwin Sifuna enjoys strong grassroots support at 73% compared to 23% for the Linda Ground movement led by Oburu Odinga among ODM supporters. Ladies and gentlemen, kipindi Raila Odinga alipokuwa hai na kueleza kwamba chama cha ODM kilikuwa kimeshikana, lakini kuna watu ambao wako kwa serikali ama kuna watu ambao walichukuliwa kwa serikali na wanaonekana kwamba wao ndio wanataka kuamua kila ambacho ODM itafanya. Ukiangalia mtu kama vile CS Mbadi, CS Oparanya, CS Opiyo Wandayi, wao ndio wanataka ODM iweze kuunga serikali mkono, na wao ndio walichochea mpaka Edwin Sifuna akaondolewa madarakani kama katibu mkuu wa chama cha ODM, kitu ambacho kimefanya ODM imeweza kupasuka vipande viwili. The Linda Mwananchi ambayo inasema kwamba hapana, there is no need to rush kuunga William Ruto mkono mapema kabla hata hajaweza kutimiza the 10 point agenda ambazo Raila Odinga aliweza kutia mkataba na William Ruto. But the Linda Ground which is led by Oburu Odinga faction, wao wanasema kwamba William Ruto hata asipofanya kazi, Raila Odinga aliweza kuacha kwa serikali. Wao watamuunga William Ruto, wao watampigia kampeni William Ruto. What the thing or the stand that has backfired. Wananchi wamekataa kupenda mrengo wake Oburu Odinga na Gladys Wanga. I'm now astonished baada ya kura hizi za maoni kutolewa. What are they going to negotiate with President Ruto, the Linda Ground Movement ambayo inaongozwa na Oburu Odinga na Gladys Wanga? What are they going now to negotiate with President Ruto when the support has gone to Edwin Sifuna side? Wananchi wengi wameelekea kwa upande wa Edwin Sifuna, na mimi kama mtangazaji wako mwenye anasikiliza ground, mwenye anatazama kila kitu ambacho kinaendelea, I can confidently tell you what has made the ground to shift to Edwin Sifuna. Kindly subscribe, Like video, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo unachangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Number one, kitu ambacho kimekasirisha wananchi ni jinsi ambavyo mrengo wa Oburu Odinga wao wameharakisha mbio, wanataka kumsupport William Ruto hata kabla ya William Ruto kutimiza zile 10 point agenda ambazo hayati Raila Odinga aliweza kumpea William Ruto azitimize, kama vile kufanyiwa uhakiki wa deni la kitaifa ambalo Kenya iko nalo, kama vile kumaliza ufisadi, kama vile compensation kwa zile familia ambazo wapendwa wao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya Gen Z na ya Azimio. Sijui kama unanielewa. Mambo yale bado hayajaweza kutimizwa, kama vile pesa kuongezwa kuelekea kwa counties, mambo yale bado hayajaweza kutimizwa, kitu ambacho kimefanya Sifuna kusema kwamba yeye atasimama na baba, atasimama na ule mustakabali ambao baba alikuwa nao. But the Linda Ground ya Oburu Odinga wanasema kwamba William Ruto atimize asitimize, watamuunga mkono. Kitu kile kimeweza kughadhabisha wananchi, na wananchi wameamua they will stand where Sifuna is because Sifuna anaonekana kwamba yeye ndiye anazungumza ukweli. Number two, serikali hii imekataa kuwaundia wananchi ajira, kazi. The Linda Ground ya Oburu Odinga wao wanasema kwamba tumuunge William Ruto kazi yani tumuunge William Ruto mkono hata kana kwamba hajaweza kuwaundia vijana kazi. But Sifuna side wao wanasema kwamba vijana lazima waundiwe kazi. Waliahidiwa kipindi cha kampeni kwamba watapewa kazi kipindi cha kampeni za 2022. But up to now 90% of the youth ambao wamemaliza shule hakuna kazi ambayo wamepewa. Then wanatuambia tuweze kuunga UDA mkono. What mkono ambao wanataka tuweze kuunga UDA kipindi ambapo hakuna kazi kwa vijana? Number 3, gharama ya maisha, ongezeko la bei ya mafuta, ongezeko ya bei za bidhaa, yale mambo yameweza kukasirisha vijana. Itawezekanaje leo unaamka unaongeza bei ya mafuta, kesho unaamka unaongeza bei ya mafuta? Na mnaelewa ongezeko la bei ya mafuta inaongeza kila kitu katika taifa letu la Kenya, tukianzia nauli, tukienda bei za bidhaa, tukienda kila kitu. Alafu mnataka kutuambia tuweze kuunga serikali mkono. Never, never ever. Never ever. Gharama ya maisha imepanda, uchumi umeharibika, pesa zinatumika vibaya. Alafu utapata the Linda Ground faction ya kina Oburu Odinga inasema kwamba two term. That is what has made the supporters of ODM to move to Sifuna Linda Mwananchi side. I don't know what is your take. Imagine now Sifuna has moved away with 73% support ya ODM. Oburu amesalia na 23%. Hiyo 23% hata Luo Nyanza haiko. What are they now going to negotiate with the President Ruto? Nothing. They will deliver zero votes to William Ruto. I don't know what is your take.